Wanakikundi cha mazoezi ya viungo Kidike Mtu ni Afya Fitness Club wametakiwa kuendelea kuielimisha jamii juu ya umuhimu wa kufanya mazoezi ili waondokane na dhana potofu juu ya vikundi hivyo. Wito huo umetolewa na kaimu mkurugenzi wa shirika la nyumba Zanzibar Ali Mgau alipokuwa akizungumza na wanachama wa kikundi hicho katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa kikundi uliofanyika katika skuli ya Ole wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Amesema lengo la vikundi hivyo ni kufanya mazoezi ya pamoja kwa lengo la kuimarisha miili na kuimarisha afya za wanaofanya mazoezi. Hivyo wale ambao bado hawajatambua wanahitaji kupewa elimu zaidi juu ya suala hilo.
Watu wote ambao kuwa wanachukua mazoezi, kwa sababu mazoezi tumo mchanganyiko wanaume na wanawake, lakini sisi lengo letu kubwa ni kuchukua mazoezi, hakuna chengine. Wako mitaani wanaosema kwamba kujiunga na vikundi vile basi ndio chanzo cha uhuni na kuingia katika masuala yaliyokuwa hayana mpango. Si kweli, kwa sababu nakumbuka kwamba mazoezi ni miongoni mwa sehemu ya dini. Kwa hivyo watu wanachukua mazoezi, na kwa sababu mazoezi ni sehemu ya dini, basi yale mawazo mgando ambao kwa wanao wenzetu tusichoke kuwaelimisha ili kikundi hichi kiweze kukua zaidi na kuwa na wanachama zaidi.
Akisoma risala ya wanakikundi hicho katika mkutano huo ulioambatana na uchaguzi, katibu wa Kidike Mtu ni Afya Fitness Club Hamis Hamadi amesema mbali na kufanya mazoezi, kikundi hicho pia kimekuwa kikifanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Kujenga afya zao na kuweza kufanya shughuli zao nyingine za kijamii ili kujiongezea kipato. Kutoa elimu kwa jamii juu ya faida ya mtu ambaye anafanya mazoezi na mtu ambaye hafanyi mazoezi, kwani kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu ambaye anafanya mazoezi na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Kuwawezesha na kuwasaidia vijana na wazee katika kupata ajira kupitia umoja wetu huu, kwani mazoezi yanatufanya tuishi kama familia na tunasaidiana kwa kupitia umoja wetu huu wa mazoezi. Kuwaweka watu pamoja bila kujali makabila yao, rangi zao, dini zao, uwezo wao wa kifedha au madaraka na tofauti zao za kiitikadi za kisiasa katika vyama vyao, kwani wana mazoezi wote huwa ni kitu kimoja. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya klabu. Afya za wanachama zimeimarika tokea jiunge na kikundi hichi cha mazoezi, kwani wana mazoezi wanakuwa yuko vizuri kiafya na kiakili. Kupatikana kwa mashirikiano, upendo, umoja baina ya wanachama pamoja na viongozi. Kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kijamii kama vile harusi, misiba, ugonjwa, kufanya usafi na kushiriki shughuli mbalimbali za serikali na taasisi nyingine zisizo za kiserikali.
Waliobahatika kuchaguliwa katika uchaguzi huo ambao wataongoza jumuiya kwa kipindi cha miaka mitatu ni pamoja na Shaame Farhan Hamisi ambaye amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kikundi, Hamadi Musa Omar makamu mwenyekiti, Hamis Hamadi Hassan katibu mkuu, Ali Muhammad Musa katibu msaidizi, Mbaruk Hamadi Ali mshika fedha na Fatma Muhammad Nasor msaidizi mshika fedha, huku Azan Salum Suedi, Fatma Hamadi Bakari, Ali Muhammad Hilali na Amize Juma Ali wakichaguliwa kuwa ni wajumbe wa kamati tendaji. Awali kikundi hicho kilifanya matembezi ya amsha amsha yaliyoanzia njia panda ya Ole Muhogoni hadi katika skuli ya Ole ambapo walifanya mazoezi kidogo pamoja na mgeni wao huyo, na baadaye shughuli za mkutano zikaendelea.